Pamoja pale wanapoongozwa na baba yao wa kiroho. Bwana asifiwe. Wawe wanalala wanaota hivi, mimi kama mzalendo wa kanisa, hivi nitaendelea kuabudu pale pana vumbi kweli? Nini kifanyike tuondoe hiyo vumbi? Watapata jibu. Bwana asifiwe sana. Alisema mchungaji Ayubu hapa kwamba na machungu sana. Kama Mungu angelikuwa amempa ile hela yake ile, angekuja akatengeneza, yaani angekuja yeye na mafundi wake akatengeneza hapa kwa wiki moja pakakaa vizuri, akaamua kurudi, alafu akawaambia nendeni makao makuu mkaone. Haleluya, mpigie makofi yake alionyesha uzalendo. Nilishika sana lile neno. Ilikuwa mwezi wa 6 nadhani, nilishika sana hiyo neno. Alionyesha uzalendo kabisa, akasema ile pesa yangu ningekuwa tayari ninayo mkononi, basi ningefanya jambo. Bwana asifiwe sana. Hebu tuende mbele hapo. Tuende mbele kidogo, jaribu kwenda na muda. Pale namba 1 inasema bajeti ya mpango maalum, program budget. Hii ni aina ya bajeti inayolenga kupanga makisio ya mradi kwa kipindi maalum cha mradi. Hutumika zaidi kwa bajeti za miradi ya muda maalum. Sehemu ya bajeti. Mapato. Ni lazima mapato au makisio ya mapato yote ya taasisi yaonekane ndani ya bajeti ili kuweza kujua, hapo typing error, ili kuweza kujua uwezo wa taasisi na mahitaji ya bajeti. Hii ni sehemu ya kwanza ya bajeti. Kwa huwezi kupanga bajeti bila ya kujua uwezo wa taasisi. Vipaumbele na malengo ya taasisi. Nukta. Taasisi itaainisha malengo na vipaumbele kwa kuviwekea makisio ya mapato. Mfano wa mapato na makisio ya kanisa yanayowekwa hapa ni kama: 1, fungu la 10, sadaka, michango na mapato toka kwenye biashara za kanisa. Bwana asifiwe. Sasa nisikilize vizuri. Hapa nataka kugusa namna ya kutengeneza bajeti ya taasisi, lakini inaweza kukufaa pia unapotengeneza bajeti yako mwenyewe. Wakati tunasoma tulipewa kutengeneza bajeti tuiwakilishe. Ilikuwa ni somo mojawapo kwamba wewe umesoma sasa unaenda kuwa dokta, utakuwa na uwezo wa kusimamia taasisi, wanakupima. Kwa hiyo jifunze kutengeneza bajeti na uiwakilishe, alafu tuipitie tuone kama inaweza kuwa bajeti. Ziko kama aina tatu za bajeti, lakini nazungumzia hii bajeti ambayo iko kwenye mipango au mipangilio. Sasa hapa inasema huwezi kupanga bajeti bila kujua vipaumbele vya taasisi. Kama ni bajeti ya familia, huwezi kupanga bajeti bila kujua vipaumbele vya familia. Sasa hapa baadhi vimetajwa pale, lakini pia ili upange bajeti vizuri lazima ujue vyanzo vya mapato ya taasisi au vyanzo vya mapato ya familia yako. Sasa hapo amejaribu kutaja, nimesema mapato yanaweza kuwa kwa mfano kwenye taasisi fungu la 10, sadaka, michango tunayokubaliana ya hiari au michango tunayogawana, na mapato kutoka kwenye biashara za kanisa. Sasa bahati mbaya sana sisi taasisi yetu hatujawa na biashara, si kweli? Hatuna chanzo cha mapato kwenye biashara, yaani mradi wowote hatuna. Kwa hiyo sisi sana tuna vyanzo vichache sana ambavyo hapa vinasomeka ni nini? Sadaka, fungu la 10 na michango ya kukubaliana ya hiari. Ndio hivi. Bwana asifiwe sana. Nasema hivi ili uanze kufikiri. Saa nyingine tunachelewa kwa sababu hatuna vyanzo vya mapato. Nilikuwa nazungumza kwenye somo langu kwamba ni muhimu sana kuanza kufikiri kuwa na chanzo cha mapato kwenye maisha yako. Kama unataka kukuza, Uwe na mtego wa hela. Kwenye taasisi watu waanze kufikiri tuwe na mradi hata kama ni mdogo, ambao nao utakuwa unafanya kazi unaingiza kwa sehemu, ili tusiwe na ule ukali sana wa kuumiza vichwa vyetu na kuweza kuona mambo haya ni magumu hatuyawezi. Bwana asifiwe sana. Haya, kama unaifuatilia na mimi nakimbia na muda. Hapo chini nimeandika hivi: matumizi au gharama za utawala na uendeshaji. Matumizi ni sehemu ya pili muhimu katika bajeti. Hapa wapanga bajeti wataweka makisio ya matumizi ya mapato kutoka sehemu ya kwanza ya bajeti. Sehemu ya kwanza inaitwaje pale? Mapato, si ndio? Naanza kujua mapato yetu yakoje, alafu tunawekea makisio. Alafu sehemu ya pili ni matumizi. Haya, matumizi ni sehemu ya pili muhimu katika bajeti. Hapa wapanga bajeti wataweka makisio ya matumizi ya mapato kutoka sehemu ya kwanza ya bajeti kulingana na vipaumbele na malengo ya kanisa. Matumizi ni kama yafuatayo. Mfano, hapa natengeneza mfano. Posho na mishahara ya watumishi. Tunawalipaga watumishi mishahara au posho? Wa kanisa posho, sio mshahara, maana sio maalum na hauna guarantee. Ni kile kinachopatikana sasa, basi hiki kitamsaidia saidia mtumishi, kimsogelee sogee. Ndio hiyo anashughulika naye askofu wetu wa jimbo hapo, kwamba lazima kanisa tukae vizuri kwa ajili ya uchungaji wetu. Bwana asifiwe sana. Kwa tunapopanga bajeti, namba 1 lazima tuangalie posho za watumishi. Yaani kipaumbele cha kwanza katika kupanga bajeti, posho za watumishi. Kama ni taasisi sio ya kidini, basi tungesema mshahara. Hiyo ni namba 1. B, ukarabati wa vifaa vya kanisa kama viti, meza, vifaa vya muziki na kadhalika. Tunaelewana vizuri? Tuangalie kwa mwaka vyombo vyetu tunatumia shilingi ngapi kuvikarabati. Hapa tukiuliza hivi kwa misa zetu hapa, kama hapa zinaungua, yaani hatujui kama kwa mwaka tunatengeneza shilingi ngapi. Si ni kweli waumini wapo? Likitokea tukio ndio tunaanza dharura, zima moto, tutengeneze kwa misa, lakini hatujakaa chini tukatengeneza tukawa na ufahamu kwamba kukarabati hivi, kuviongoza tu hivi vyombo hivi viendelee kufanya kazi kabisa vizuri kwa mwaka au kwa mwezi shilingi ngapi? Ndio maana itafika mahali vikiharibika sehemu kubwa ya gharama, utakuta tunafanya ibada bila nini? Bila vyombo, kwa sababu hatukuweka bajeti ya kuendesha vyombo. Viti vikivunjika hapa, tukapata watu wa Kristo, Bwana ametuletea walionona nona, wakakaa tu hivi vinajua pa, huyu akikaa pa, kaka pa, tutasali watu wamesimama hapa. Sababu hatuna bajeti kamili ambayo tumeipanga na tukawaza tutaikusanyaje, tutaitunza kwa ajili ya kuboresha viti vyetu vikiharibika. Kwa saidia hatuwezi enda, hatuwezi kufika kama taasisi. Bwana asifiwe sana. Hapa nilikuwa naangalia na Roho wa Mungu alikuwa ananiongoza vizuri. Nilikuwa naangalia hapa taarifa zinazotolewa hapa, hatupati bajeti ya kanisa kwa mwaka ujao. Hatupati. Wahasibu wanatuambia malengo yetu kwa mwaka huu au bajeti yetu ya mwaka huu ilikuwa ni milioni 3. Tunamshukuru Mungu katika hizo milioni 3 tulizopanga bajeti kwa mwaka huu kuzipata, tumepata milioni 2. Matumizi ilikuwa milioni 2.5. Kwa hiyo kwa sababu tumepata milioni 2, tumefanya hata robo tatu ya malengo yetu, tumepungukiwa sasa robo ya malengo yetu. Kwa hiyo tunaomba makao makuu, kama kuna msaada mtusaidie tutimize malengo yetu. Hatujui hatukusikia kwenye taarifa, ikiwa ni pamoja na hapa. Ndio maana tunasema tunataka sasa twende kitaaluma. Hebu sema kitaaluma. Maana kiroho wapendwa, sisi tunanena kwa lugha, si hata asubuhi hapa tumenena kwa lugha. Tunataka sasa tutengeneze taaluma za kitaasisi. Hatutafika tusipopata ufahamu namna ya kuendesha taasisi.
Haleluya. Haya, B, umisheni na kujitolea kuhudumia jamii, kwa maana wahitaji. Lazima tuwe na umisheni, tuwe na mpango namna tunavyoweza kuwafikia watu. Inagharimu shilingi ngapi kwa mwaka kulingana na mpango tulio nao. Lakini nasema kuwatunza yatima na wajane. Hapa sisi kwetu tuna sadaka ya wahitaji ambayo huwa tunaitoa tarehe 1. Bwana asifiwe sana. Na yenyewe bado haijakidhi, lakini tunajaribu kuanza kuwazoeza kwamba kanisa lazima tuone mbele. Dini iliyo nzuri ni kwenda kuwaona wahitaji. Kwa kila tarehe 1 huwa tunatoa sadaka yetu. Tunaagiza kila mmoja alete, mwenye nguo, mwenye kiatu kizuri, mwenye pesa, mwenye nini, chakula nini. Tarehe 1 tunabariki kwanza kikombe huku ndani. Bwana asifiwe. Ninamaanisha kanisa likielewa vizuri thamani ya hiyo sadaka. Kuna siku moja tutamwambia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tuandalie wahitaji kwenye mtaa wako, kanisa la CPRC Muhando, tunataka kuwabariki, tuna sadaka yetu. Tunaona tumeanza kwenda nje, lakini Yesu alituzuia tuwezi kuanzia nje, tutakuwa tunafanya unafiki, wakati humu ndani bado tunao wahitaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kesho tutakuwa tunatoa sadaka za watu wa Mungu na tumeziombea, tunaamini Mungu atakapogusa mahitaji ya watu na wao watabarikiwa. Lakini pia mikutano ya Injili, upanuzi wa kanisa, kulipa madeni na usimamizi na uendeshaji wa ofisi za kanisa. Haya ni mambo muhimu sana yanayotugharimu. Bwana asifiwe sana. Twende hapo sasa, nimeandika mfano wa bajeti ya kanisa kitaifa. Hapa nimekisia kitaifa sasa, lakini unaweza ukaibadilisha wewe mchungaji ikawa ya kanisa lako la mahali pamoja. Sasa inategemea na uwezo wako wa kipato katika kanisa lako la mahali pamoja. Hapa nimetoa tu mfano, sitaweza kusoma yote, lakini nataka tu nizungumzie. Huu ni mfano wa bajeti ya kanisa kitaifa 2024 kwenda 25. Haya, maelezo, makisio, kiasi, makisio kwa mwaka, jumla. Kwa hiyo ukipiga hivyo viboma vilivyo hapo unaweza ukapata namna ya kutengeneza ya kwako, lakini hii natengeneza kama mfano. Mapato au makisio yanayotokana na sadaka, wiki ya kwanza 50,000. Tuko sawa? Makanisa yetu kuna kanisa mojawapo ambalo linakusanya 50,000 kwa wiki,
Mara chache.
mara chache. Naona wachungaji wengine wameinama hivi. Mnajua hali za makanisa zilivyo. Kwani 50,000 inakusanywa na waumini wangapi? Ndio maana nimetoa mic hapa. Waumini wanaompenda Yesu na ambao nimezungumza ni wazalendo. Katibu Juma, 50,000 inakusanywa na waumini wangapi? Wangapi? Watano. Tukiwa wazalendo 50,000 tunaikusanya waumini watano. Basi tuwape 10, kwa sababu tunapenda sisi wachungaji kusema waumini wetu hawana hela, si ndio? Tufanye 10. Ni mchungaji gani ambaye ana waumini chini ya 10? Swear, ni wewe tu, tunakuombea. Mwasibu, sisi hapa tuko zaidi ya 10. Tunataka 50,000 sadaka kwa wiki. Kama tumeamua kuwa wazalendo, inatushindia wapi 50,000? Lazima tufike mahali tujiulize, ni tumekuwa wazalendo kweli au tunakuja tu kubipu? 50,000 ni ya watu 10, tumegawa tu at least kwa kawaida kabisa, watu wasinungunike, wasihame kanisa. Mama mhasibu wa Shigunga, si wewe ndio mhasibu au alishakutoa? Ah, ndio huyu. Ah, ulishakabidhi. Mimi nilikuwa nakujua wewe, angeniambia mtafute mhasibu ningekutafuta. Shigunga mko wangapi pale? Mko 10. Kwa wiki mnatakiwa mkusanye 50,000. Na mwangalizi wa jimbo amesema atawatembelea. Tumemsikia anasema 10 watuletee 50,000 kwa wiki.
Kama tumeamua tutembee na tufanye kazi kama andiko ilivyosema, kila kazi tunayofanya tuione ni utumishi, tunamtumikia nani? Kristo. Makanisa yetu yaanze kutembea kwa viwango hivyo vya uchumi, kila wiki yacheze na elfu ngapi? 50. Na mfano tutaanza hapa Januari, hakuna cha kulia Januari, mwezi mgumu. Tulisema wagumu wanafanyaje? Wanadumu kwa Yesu. Kwa hiyo sisi wagumu tumeamua kuwa wagumu, Januari hiyo ngumu, tutadumu kwa nani? Kwa Yesu, hatutamwacha. Ila mambo magumu au ugumu haudumu. Ila sisi wagumu ndo tunadumu kwa Yesu. Hata Januari tutakusanya 50,000 kila Jumapili.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Ni rahisi sana. Hivi mimi najiuliza, hivi sisi tumelaaniwa kweli? Ninaona makanisa mengine wanashindilia kabisa noti hizi. Wao wakoje? Wanatoa wamepagawa.
Wamepona.
Wanatoa wamepona. Naonekana sisi ndio bado tumepagawa. Tunashindaje kuikusanya 50,000 kwa wiki?